Tu kutoa pongezi
Sogea hapa wanachukua.
kwa hili zoezi mliolifanya na jukumu hilo mliloamua kulifanya katika siku hii ya leo. Kwa kweli hatujawahi ona kwa Tunduma tendo kama hili, hata kama liliwahi tokea, lakini ni tofauti kwa uamuzi mliofanya kwa saizi.
Maji umeyaficha. Nikienda kukaa hivi kwa nyuma.
Kwa kweli nawapa pongezi kwa niaba ya mganga mkuu wa kituo cha afya Tunduma kwa hili jukumu mlilolifanya. Kwa kweli Mungu awaongezee na pale mlipotoa mzidi kuongezewa.
Amina, amina.
Na pia kwa ishara hii mlioifanya inamaanisha kuna kitu mnakiongeza juu ya uhamasishaji wa timu hii ya Yanga kwa maendeleo makubwa zaidi, na iendelee kufanikiwa katika mambo makubwa zaidi. Kwa zoezi kama hili kwa kweli tunawashukuru sana, na pia isitoshe kwa niaba ya wafanyakazi wa kituo cha afya Tunduma wameshangaa, wasa leo kuna nini hapa? Sasa kuja kuangalia hizi chata wanakuta ni Yanga African ambayo ndio timu ambayo ipo katika timu ya wananchi ya Tanzania.
Naam, asante. Asante sana. Asante, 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 asante.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hili zoezi mliolifanya. Sasa kwa sababu nadhani mmeshafanya mazingira hapa, mmeyaweka yako safi na mmefanya usafi safi, mmepita kila sehemu, mmefanya usafi. Kwa kweli mmetisha.
Daima mbele.
Hata wagonjwa huko wamebaki wanashangaa, wanasema hivi hawa ni CCM leo wameamua kuja kufanya hivyo, kumbe wasijue kuwa ni timu ya wananchi.
Timu ya wananchi.
Sasa wamebaki wanajiuliza kitu kikubwa kabisa ambacho wameweza kutambua kuwa hii ni timu ya wananchi ambayo ni Yanga African.
Asante.
Wameona chata hizi hapa ndio wakapata kutambua.
Nembo. Kapteni waonyeshe nembo.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa hilo ambalo mmelifanya. Sasa zoezi nadhani lenyewe litafuata, nadhani kama utaratibu wenu mlioamua kuupanga sasa hizi mmefanya usafi na bado pia mmeamua kwenda kuwaona, kuwachangia damu pia na pia kuwaona wagonjwa waliopo maudini.
Wago.
Godi.
Kwa hiyo hii ni nguvu kabisa ambayo mmehamasisha vizuri na hii imependwa, inatakiwa uwe mfano wa kuigwa, hata iwe ni Simba, hata iwe ni timu zozote nyingine.
Mbeya City.
Inatakiwa sasa waige mfano huu mlioufanya.
Sawa.
Mimi nawashukuru sana kwa hili zoezi, na hapa tunashukuru kwa Mungu aliyewatuma kuja kufanya hii kazi.
Na ndio maana ya iga ufe hii.
Kwa hiyo mimi nadhani jukumu linalofuata sasa hizi na zoezi linalofuata, labda kama kuna lolote lingine, labda niuachie uongozi uweze kuongea kwa hili, na pia nimkaribishe matroni ambaye ndio mkuu wetu wa kituo chetu hiki, ambaye naye pia amekabidhiwa majukumu ya kuweza kuongoza hili zoezi.
Ndaga ndaga.
Karibu sana matroni.
Mama. Mama huyo.
Wakubwa zangu, shikamoo.
Mama.
Wenzangu na mimi, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Salama salama.
Kipekee kabisa nipende kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya uzima mpaka kuiona siku ya leo. Pia namshukuru sana Mungu aliyewapa kibali cha kuweza kufikiri na kuweza kufika katika eneo letu la kituo cha afya Tunduma. Tunaamini kuna vikundi vingi, kuna klabu nyingi, lakini klabu ambayo nimeiona ni ya pekee katika kituo chetu basi ni Yanga.
Asante, asante mama, asante.
Kutokana na hayo niseme tu ninawashukuru sana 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 kwa kuacha familia zenu, kwa kuacha majukumu yenu, mkaona kwamba mkifikirie kituo cha afya Tunduma kwamba kiwe ni miongoni mwa vitu ambavyo mmevipa kipaumbele. Kwanza kuweka mazingira yawe safi, lakini pia kuja kuwaona wale wenzetu ambao wamelala kwenye hivi vitanda ambavyo ni vya kituo cha afya Tunduma, kwa maana ni wagonjwa, lakini pamoja na hayo wapo wengine ambao sio wagonjwa lakini wamekuja kupata huduma huku kwetu. Niwashukuru sana kwa ajili ya hilo. Lakini pia kwa niaba ya uongozi wa kituo cha afya Tunduma, mganga wetu mfawidhi yupo kwenye majukumu mengine ya kiofisi. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba kwa sababu yeye hayupo basi zoezi tulilokusudia lisifanyike. Hapana. Ofisi ziko wazi na ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kuungana na ninyi. Niwashukuru sana kwa niaba yake. Na pia niwashukuru sana kwa niaba ya uongozi, pia kwa niaba ya wauguzi na niaba ya wengine wote ambao wako kwenye vitengo mbalimbali. Kituo chetu ni kidogo kama tunavyotamka kituo cha afya, lakini huduma zinazotolewa kwenye hiki kituo Ni nyingi kuliko kituo cha afya. Kwa hiyo kwetu sisi tunaifanya kama ni hospitali ya mji Tunduma kwa sababu ya zile huduma nyingi ambazo tunazitoa.
Tuko hospitali.
Sasa ni ngumu sana kusema wote tungeweza kukusanyika mahali hapa kwa sababu wengine wapo sehemu mbalimbali kutoa huduma kwenye kituo chetu. Lakini kwa niaba yao niwashukuru sana sana sana. Niseme Mungu awabariki, awazidishie ule muda ambao mmeutenga kwa ajili ya kuhudumia wananchi wenzenu, na ule muda ambao mmeutenga kwa ajili ya kufikiri kwamba kituo cha afya kinahitaji huduma fulani. Niwashukuruni sana kwa ajili ya hilo.
Asante.
Lakini kipekee hapa mbele naona kuna mizigo iko mingi. Sikuweza kufikiri kitu kama hichi kwa akili ya kwangu. Mimi nilifikiri tu tunakuja tu ni kufanya tu usafi, tunatawanyika. Lakini ninapokuja hapa nakuta kuna mizigo mingine tena yenye thamani kubwa kabisa. Niwashukuru sana kwa ajili ya hilo.
Asante.
Na ninafikiri leo wenzetu ambao wamelala maodini, ambao ni wagonjwa na wengine ambao wako nje wamekuja kupata huduma, watafarijika kwa namna moja au nyingine. Unajua unapofika mahali unajikuta kama uko peke yako, uko mpweke, umelala kitandani unamkuta ndugu yako tu unayemfahamu. Lakini unapofika mahali unakutana na ndugu ambaye huelewi ametokea wapi, lakini amekuja kukuona, amekuja kukupa mkono, hata akikwambia neno pole bila kushika chochote mkononi, inatia moyo sana na inaleta faraja sana. Kwa niwashukuru sana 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 kwa hiki mlichokitoa. Sina mengi ya kusema zaidi sana, nasema Mungu azikumbuke kazi za mikono yenu na azibariki kazi za mikono yenu bila kuzisahau familia za kwenu.
Asante.
Na wewe pia.
Na pia waje kuwaona wagonjwa kwa kile chochote walichonacho na kuwapa pole. Kwa hiyo ndo wamekuja saizi hapa, wameanzia kwenye hii hodi. Asante.
Naitwa Dickson Julius Mwakiaba, mwenyekiti wa tawi la Yanga Tunduma na Songwe au wilaya ya Momba. Leo unavyoona wana Yanga ndio tunahitimisha kilele chetu cha kusanya kijiji, na leo tuko kwenye hospitali yetu ya wilaya. Kama mlivyoona tunafanya tukio la usafi, tumefanya usafi na tumehitimisha kutoa zawadi katika kituo chetu cha Tunduma. Kwa hiyo tumeshamaliza na sasa hivi tunaenda kuchangia damu, na wananchi wangu wako hapa na wapenzi na mashabiki wa Yanga wako hapo kwa ajili ya hiyo. Kwa tukitoka hapa tunaenda kutoa damu salama ili tuchangie kijiji, si ndio? Maana kusanya kijiji sisi ndio kauli yetu mbiu ya mwaka huu. Kusanya kijiji na maana wana Yanga wote Tanzania nzima tunakusanyika sehemu moja, tunafanya tukio kama hili la leo. Ndio maana ya kusanya kijiji. Kwa hiyo tukio letu la leo tumekusanyika, timu ya wananchi imekusanyika, imekaa sehemu moja, imefanya tukio la hili ambalo mtu yote hawezi kuiga, hata wale upande wa pili hawawezi kufanya kama tulichokifanya sisi hapa. Kwa hii tumefunika. Hitimisho la kesho tutatoka hapa kwa kutembea, tutakaa pale Kilimanjaro, tutatembea kwa miguu mpaka pale hoteli inaitwa Honeymoon. Kwa pale tutahitimisha kwa, tuna mambo mengi pale, tuna disco, choma nyama, swini na nini, ndio tunamalizia na kuangalia mpira kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wetu wapya na jezi yetu mpya. Hitimisho itakuwa pale Honeymoon. Kwa hiyo wenzangu, naombeni kesho mapema kuanzia saa 4 asubuhi tukutane pale mapema sana. Asanteni sana waandishi, tuko pamoja.
Mimi naitwa Mevi Simon Kamwambi, jina maarufu kama Koffi Olomide. Mimi ni makamu mwenyekiti wa tawi la Yanga Tunduma. Kama alivyosema mwenyekiti wangu, lengo letu sisi ni operation kusanya kijiji na hitimisho kitaifa, na sisi tumelifanya hapa. Tumefuata mambo ya Yanga yote, tumetoa zawadi kwa wagonjwa, tumefanya usafi kwenye kituo chetu cha afya Tunduma, na watu wengine upande wa pili kama alivyosema mwenyekiti hawawezi kutufuatia sisi. Sisi tunaanza. Hii ni Yanga ya wananchi. Wale wa upande wa pili ni Waarabu, sisi ni wananchi wa Tanzania, Mwafrika pure Yanga. Kwa hiyo wana Yanga popote walipo wajisikie watembee vifua mbele. Tunategemea mwalimu wetu Zaela ametuandalia timu nzuri. Mwaka huu tutaenjoy wakiwa na mwenzake yule msaidizi wake Mwandila. Mambo ni vizuri kabisa, très bien. Tunasema hatuna problem.
Kocha wetu sisi yuko vizuri, Zaela tokende nayo zonga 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 lisusu. Yanga timu kubwa, hakuna mwingine.
Naitwa Esau Ruinga, mshabiki namba 1 Tunduma wa Young Africans. Nashukuru ili zoezi tumekamilisha mimi na mashabiki wenzangu kwa ufanisi mkubwa, nikiwa mtoa ajenda ya kwamba tuje hospitali tuchangie damu, tufanye usafi. Nafikiri watatuelekeza wao wenyewe.
Tuanzie wapi?
Ona kitu tu sehemu moja.